Si kweli?
Yesu si Mkristo, si Mkristo, alikuwa Muislamu kabisa.
Yesu alikuwa nani? Hiyo nakubali kabisa. Kwa hiyo kama Yesu alikuwa Muislamu, ina maana hata wewe unatakiwa uwe nani?
Muislamu
Kuanzia saa ngapi?
hata kama ni sahihi, but ngoja.
Uko tayari? Habari ndugu, habari ya nyumbani.
Salama sana.
Unaitwa nani?
Robinson.
Robinson. Wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Yeah. Kenya Assembly of God.
Kenya Assemblies of God. Karibu bwana. Mimi nimezungumza hapa nikatoa mada kwamba Yesu si Mungu. Sijui nimekosea ama niko right, uniunge mkono.
Umekosea.
Nimekosea?
Ndio.
Kwa hiyo wewe unaamini Yesu ni Mungu?
Yesu ni Mungu.
Aliumba nini?
Ukisoma Biblia inatuambia kwamba hapo mwanzo utatu wa Roho Mtakatifu, yaani Baba, Mwana, tuko na Mungu, the God the Father. Mimi sio mzuri kwa Kiswahili, natumia Kiingereza kidogo.
Listen to me. Si umesema Yesu ni Mungu?
Yeah.
Aliumba nini? Manake Mungu lazima aumbe. Sasa Yesu aliumba nini kama yeye ndio Mungu?
Pamoja waliumba ulimwengu.
Pamoja waliumba wakiwa na nani?
Yeah. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Haya, naomba nifungulie maandiko. Mungu aliumba akisaidiwa na Mwana na Roho Mtakatifu. Wapi?
Kwanza ningependa tuweze kuthibitisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Wacha tuweze kufungua kitabu cha Isaya 9.
Mstari wa 6. Ndio.
Isaya 9.
Haya.
Mwana wa Mungu tena
Si amesema ni Mungu, sasa hivi ashakuwa mwana. Umeona matatizo ndio haya.
ashamshusha cheo.
Ushamshusha daraja sasa.
Isaya 6:9 9:6
9:6. Alikuwa ni Mungu sahihi, ashageuka tayari mara moja, sekunde moja ashakuwa mwana. Baadaye atakuwa nabii, kesho kutwa atakuwa endelea.
9:6 Isaia inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Ndio. Ndio. Naam. Naam. Ndio. Hebu mpe. Maandiko yanasema maana kwa ajili yetu mtoto amefanya nini?
Amezaliwa
Tumepewa mtoto mwanamume, na huyu mtoto uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, na huyu mtoto ndiye nani?
mwanamume mwake
Atakuwa Mungu mwenye.
Mwenye uwezo.
Kwa hiyo kwa mujibu wa hiyo aya, Mungu ni mtoto mdogo.
Yeye ndiye Mungu mwenye uwezo, kumaanisha yeye ni
Huyo mtu mzima ama mtoto
huyo mtoto ambaye ni Mungu.
ndiye nani? Haya, subiri. Wakristo sikilizeni, ndio uje kujua watu wanatukana Mungu hawajijui. Wewe hapo ulipo, nikikuita mtoto mdogo nimekudharau ama nimekupongeza? Ikiwa Mungu aliumba mbingu na ardhi, unamuita mtoto mdogo, kweli ni heshima hiyo? Semeni ukweli nyinyi Wakristo mko hapo. Semeni ile kweli. Kama unaweza ukaamini Mungu awe mtoto mdogo, jamani, ina maana aliumba mbingu na ardhi ni mtoto mdogo? Sasa hiyo verse hata si Yesu, wewe hujajua tu.
Huyo kwanza, hayo huwa mnasoma Isaya nyinyi, tunajua Isaya ni mtume. Haya ni maneno ambayo inaweza kutabiriwa
Huyo Isaya ni mtume wa nani?
wa Mungu
Na huyo Mungu unatuambia ndiye nani?
ambaye ni Yesu ni mwana wa Mungu.
Wewe kwanza ulipoingia hapo umesema Yesu ni nani?
Ni Mungu. Huwa tuna kama si Wakristo tunaamini ni Mungu, pia ni mwana wa Mungu.
Asante. Kwa hivyo huyo Mungu ambaye ni Yesu ndiye amemtuma Isaya, si ndio?
Ndio
Kwa hiyo Isaya anatabiri kutazaliwa nani?
mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo,
Ambaye ni nani? Ambaye ndiye nani pia?
ambaye ndiyo Mungu.
Kwa hiyo Mungu anatabiriwa na nani?
Na Isaya
Haya, mpe arudie ndio uje kujua kweli kabisa nyinyi hamjajitambua vya kutosha.
Andiko gumu hili ndugu yangu nasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto
Sikiliza vizuri kwa makini. Naam. Mtoto Yesu mpe.
amezaliwa.
Isaya anasema mtoto amefanya nini?
Amezaliwa,
Tayari ama bado?
bado hajazaliwa.
Atazaliwa ama ame?
Isaya anaweza kutabiri jambo ambalo litaweza kutokea.
Hapo hakuna utabiri. Utabiri hapo hauko. Maana kwa ajili yetu mtoto ame, katika lugha kuna future tense, past tense na present tense.
Wacha tufungue katika kitabu cha Yohana 13.
Kwanza tumalize hiyo, kwanza tumalize.
Nataka tutarudi mahali pale.
Usiende kwingine. Kwanza hapo. Maana kwa ajili yetu mtoto atazaliwa au amezaliwa.
Atazaliwa.
Rudia.
Hii andiko kaka gumu, wale wenye kola nyeupe wameshindwa hayo. Inasema hivi, maana kwa ajili yetu mtoto
Naam. Ehe. Ehe.
amezaliwa.
Mpe. Tayari ashazaliwa ama bado?
Endelea.
Endelea, endelea.
Haya, tunaendelea. Nasema hivi, tumepewa mtoto mwanamume.
Ehe. Mpe. Tume. Ngoja tu, unajua Biblia sio gazeti. Lazima twende tukifafanua. Tumepewa. Tayari ushapewa ama bado?
Tumepewa.
Tayari ama bado?
Already tumepewa.
Mtoto amezaliwa tayari ama bado?
Tayari.
Isaya akiwa duniani anasema huyo mtoto amefanya nini?
Amezaliwa.
Kwa hiyo inamaanisha kwa mujibu wa aya hiyo Yesu alizaliwa zama za mfalme Isaya.
Kumaanisha Yesu alikuwa tangia mwanzo.
Mpe nikuoneshe, si Yesu huyo, ni uongo huo. Mathayo 2:1. Kwanza haiwezekani Mungu kuwa mtoto mdogo, wewe uliona wapi? Alafu Yesu azaliwe zama za Isaya, alafu aliyezaliwa zama za Herode atakuwa nani sasa? Mathayo 2:1.
2:1 Mathayo. Andiko linasema hivi, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode.
Naam. Ehe. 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 Mpe. Nani huyo aliyezaliwa zama za nani?
Yesu Kristo. Za Herode.
Yule aliyezaliwa zama za Isaya ni nani?
Wacha mimi nisome.
Twende pole pole, twende taratibu. Kwa Isaya, kitambo Isaya aondoke, kulipita mamilioni ya miaka ndio Herode akaja. Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Nyuma kule tunaambiwa na Isaya mtoto ashazaliwa, mtoto tumepewa wakati wa Isaya, na huyo mtoto ni Mungu. Wewe unatuambia ni Yesu. Alafu kwenye Mathayo 2:1 baada ya miaka mingi tunaona sasa Yesu anakuja kuzaliwa zama za mfalme Herode. Sasa huyu aliyezaliwa zama za mfalme Herode si ni Yesu?
Ndio.
Na yule aliyezaliwa wakati wa Isaya ni nani?
Ni Yesu.
Watakuwa mayesu wangapi?
Yesu ni yule mmoja tu.
Haya, mpe nikuoneshe 7:14 Isaya.
Wacha kabla uende pale.
7:14.
Ngoja nikuoneshe yule 9:6 sio Yesu. Hawezi zaliwa zama za mfalme Isaya aje azaliwe tena zama za Herode, haiwezekani. Ina maana yule Isaya 9:6 sio Yesu, nyinyi mnamsingizia tu. Lakini Isaya akiwa duniani huyo mtoto bado hajazaliwa wala hajapeanwa, ndio Isaya anatabiri 7:14.
7:14 kitabu cha Isaia.
Naam, hayo ndio naam.
Haya ndio mafundisho. Yaani si bora mafundisho hayo, yanaitwa mafundisho bora.
Bora, naam.
Inasema hivi, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Naam. Kwa hiyo Bwana mwenyewe sio amewapa. Isaya anasema atawapa, ina maana ni future, miaka ijayo Mungu mwenyewe atawapa ishara.
Tazama, bikira atachukua mimba,
Tazama, sio amechukua mimba mpaka mtoto ashazaliwa. Bikira atachukua miaka ijayo.
atazaa mtoto mwanamume.
Na atazaa mtoto mwanamume. Kwa hiyo wakati wa Isaya huyu mtoto bado hajazaliwa, bikira hajachukua mimba. Isaya akiwa duniani ndo anatabiri mtoto atakuja kuzaliwa miaka ijayo. Na baada ya Isaya akapita, wakaja manabii wengi. Alipokuja sasa zama za mfalme Herode, wakati huo sasa ndio Yesu akaja akazaliwa. Kwa hivyo ile 7 ile 9:6 Isaya, yule siyo Yesu. Mungu hawezi kuwa mtoto mdogo, hiyo ni matusi ya kumtukana Mwenyezi Mungu. Haya, mpe maiki.
Fungua katika kitabu cha Yohana 13.
Somee tu Yohana 13 ngapi?
13:5 kitabu cha Yohana.
13:5 Yohana.
Ajabu ya Mungu.
Yesu kutawadha tena. Haya.
Haya, 13:5.
Haya bwana, tupeleke tukatawadhi, hamna noma, hiyo tumezoea.
Mungu anatawadha. Inasema hivi, 13 andiko inasema, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichokuwa amejifunga.
Naam. Naam. Ndio hiyo. Hebu mpe, naona kama ana wasiwasi, labda sio hiyo.
Wacha ni confirm, sio 16.
Ama unatafuta 3:16 Yohana. Ama unatafuta Mathayo. Sema yale maneno inasemaje, sisi tutakusaidia, maana hawa maulamai wamekaa, unaona hivi vilemba vilemba hapa. Hao wamemeza Biblia yote hapo, siwaone hivi. Sema yale maneno yanasemaje uone kama
Fungua Mathayo 21.
21 ngapi?
21 ngapi? 21:12, andiko lake la 13.
21:12.
Asante sana.
Haya.
21:12.
Akaingia kwenye hekalu akafukuza.
Yesu akaingia ndani ya hekalu akafukuza wote walikuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Haya. Mungu ameingia hekaluni na kikoto anatandika watu. Uone ni kichekesho hicho eh?
Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao walivyokuwa wakiuza njiwa.
Ehe. Safi. Yesu akasemaje?
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Naam. Imeandikwa, nyumba yangu naam. Ehe. Ndio hiyo.
Asema ndio hiyo.
Ehe.
Kisha nyumba ya Yesu ambayo ni kanisa, kumaanisha Yesu ni Mungu.
Hapo maneno inasema, Yesu anasema, subiri, ngoja, nani anayeongea?
Nyumba yangu, Yesu ndiye anaongea.
Yesu alikuwa anaongea maneno kutoka kwa nani?
Maneno ambayo alikuwa amesema yametabiriwa
Asante. Maneno hayo Yesu akiongea huwa yametoka kwa nani?
kwa Mungu,
Kwa hiyo Mungu anaongea kinywani mwa nani?
kwa Yesu ambaye ni mwana wake.
Kwa hivyo Mungu anasema nyumba yangu ni nyumba ya sala, kupitia kinywa cha nani?
Sasa cha Mungu kupitia kinywa cha Yesu ni mwana wa Mungu,
Kupitia kinywa ambaye ni mwana wa, lakini sio nani?
ni Mungu kupitia kwa Isaya
We mpe Yesu sio Mungu. Kama Yesu 27:45 Mathayo, Yesu ni Mungu wapi?
27:45 Mathayo
Wewe unatuambia Yesu ni mwana wa Mungu, alafu unatuambia ni Mungu. Wewe unaweza kutuambia Uhuru ni mtoto wa rais tena ndiye rais, kweli itaingia akilini? Ehe.
inasema tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Naam. Naam. Ndiyo.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabaktani, yaani
Ehe. Akisema Eloi Eloi lama sabaktani. Yesu anasema yaani, ehe,
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha?
mpe. Yesu anamlilia nani
baba yake ambaye ni Mungu,
wakati yeye mwenyewe sio nani?
yeye ni mwana wa Mungu.
Sio nani?
Mimi nitabaki kwa yangu, Yesu angali ni Mungu.
Very good. Kwa hiyo Mungu anamlilia nani?
Mungu.
Watakuwa Mungu wangapi?
Tuko na God the Father, the Son, the Holy Spirit.
Ehe. Naomba unipe andiko. Mungu ana nafsi tatu. Naomba andiko kwa sababu hiyo imani mmeikithirisha kila kukicha, Mungu ana nafsi tatu. Naomba unipe andiko moja tu, Mungu ana nafsi tatu. Moja tu, nifungulie wapi? Andiko moja tu, Mwenyezi Mungu ana nafsi tatu. Hata isiseme Baba, Mwana, Roho, hiyo itakuja baadaye. Mungu ana nafsi tatu. Andiko hilo liko wapi? Kwenye Biblia gani? Kifungu kipi? Nifungulie.
Hapo sijajua hiyo kitabu, lakini iko katika Biblia.
6:8 Amosi. Hakuna. Hata wale wanahubiri wanahubiri tu kukudanganyeni, kwa sababu na mkate nao mkono unafika barabara kinywani. Kwa hiyo ndio naona wanafanyaga hivyo. 6:8 Amosi.
6:8 Amosi inasema hivi, inasema Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake.
Naam. Rudia tena.
Inasema hivi, Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake.
Ehe. Bwana Mungu ameapa. Mpe. Mungu ameapa kwa nini?
Kwa nafsi
Yake au zake?
yake
Ngapi?
yake yake ni mtu mmoja
Ngapi? Kwa hiyo Mungu ana nafsi ngapi?
mmoja.
Hizo mbili mlizomuongezea ziko wapi kwenye Biblia mpaka awe na nafsi tatu? Maana Mungu ana nafsi moja.
Na ndio imani ya Kiislamu, Mungu ni mmoja. Nyinyi mnasema ni watatu. Hizo nafsi zingine mbili mlizozileta kwenye imani yenu zimetoka kwenye Biblia gani? Maana kila siku tunaona Mungu ni watatu. Juzi tu wajua Mungu ana wivu. Mwenyezi Mungu ana wivu. Ukisoma kitabu cha Taurati, wivu maanake ni upendeleo, kwamba mimi ni Mungu, sitaki yoyote mwingine awe kama mimi. Juzi tumekuwa na Kibaki rais, waziri mkuu Raila, wawili, kila mtu ana amri zake anataka zifuatwe. We angalia vile walikuwa wanatukanana kwenye majukwaa kila siku. Kibaki anatukana Raila, Raila anajizuia tu, kila mtu anataka aoneshe ubabe wake. Alafu Mungu hayo wawili, wewe unaona kutakalika hapa? Wewe unaona kutakalika brother? Mungu ana nafsi tatu, hilo andiko kwenye Biblia hakuna, mnadanganywa bure.
Kwanza umekubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Haujakubali?
Yesu sio mwana wa Mungu wala sio Mungu.
Katika Ukristo tunaamini kwamba hauwezi enda mbinguni ila kupitia kwa Yesu Kristo, ila kupitia Yesu Kristo huwezi enda mbinguni.
Ati katika nini? Umesema katika nini? Kuna kauli umesema katika nini?
You cannot go to heaven unless you pass.
Rudia tena, katika, umesema katika nini?
Eh? Kiswahili zinaweza kuwa mimi sio mzuri ya katika Ukristo.
Katika Ukristo.
So
Huwezi kwenda mbinguni mpaka uamini kuna Mungu wangapi?
watatu tunapitia Yesu Kristo.
Sasa uje kujua huo ni urongo.
Fungua Yohana 13 20.
Yohana 13:20
Aya 13 andiko lake la 20.
anasema katika Ukristo. Hilo andiko lenyewe Ukristo kwenye Biblia hakuna. Bado inarudi pale pale, ni imani za kutengeza tu. Ukimaliza kunisomea hiyo, hebu nitafutie andiko kwenye Biblia limeandikwa Ukristo ama katika Ukristo tu kama liko. Ili katika hataondoa neno Ukristo tu kama liko. Nasemaje?
Inasema hivi 13 andiko lake la 20 inasema, amin amin nawaambieni, yeye ampokea mtu yeyote, yeye ampokea mtu yeyote, inasema nimpelekaye, inasema hivi nimpelekaye anipokea mimi, naye anipokea mimi ampokea yeye aliyenipeleka.
Naam. Naam. Yeye Haya, mpe. Nani amempeleka Yesu duniani?
Mungu
Subiri, twende polepole. Kwa hivyo Mungu amemtuma nani Yesu?
Yesu
Kwa hivyo Yesu ametumwa na nani?
na Mungu
Wakati Yesu akiwa duniani, Mungu alikuwa wapi?
alikuwa mbinguni.
Kwa hiyo Yesu sio nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sio nani?
Kwa maana Biblia imesema turudie mahali pale,
Twende polepole, twende polepole. Umesema Mungu amemtuma nani?
Yesu Kristo akaja duniani, yeyote yule ambaye atampokea
Yesu akaja wapi? Asante sana. Wakati huo Yesu akiwa duniani, Mungu alikuwa wapi?
alikuwa mbinguni.
Kwa hiyo Yesu sio nani?
Yesu ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu.
Sio nani? Lakini sio nani? Haya, sikimeumana.
Yesu ni mwana wa Mungu,
Lakini sio nani? Si Mungu amemtuma Yesu?
ndiyo
Yesu akiwa duniani, Mungu alikuwa wapi?
alikuwa mbinguni,
Kwa hiyo Mungu wa Yesu yuko wapi?
yuko mbinguni, alikuwa duniani.
Na Yesu alikuwa wapi? Kwa hiyo Yesu sio nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sio nani? Huwezi kutetea imani ya kwamba Yesu ni Mungu, huwezi kuitetea.
Aya, kwanza umekubali Yesu ni mwana wa Mungu mahali pale.
Yesu, subiri. Yesu ni mwana wa mamake Mariamu aliyemzaa. Kama unadai Yesu ni mtoto wa Mungu, toa andiko Mungu anasema wewe Yesu ni mwanangu. Wapi? Wapi andiko Mungu mwenyewe anasema wewe Yesu ni mwanangu? Liko wapi? Mimi nitakupa andiko Mariamu anasema wewe Yesu ni mwanangu. Wewe naomba unipe andiko Mungu anasema wewe Yesu ni mwanangu, liko wapi?
Wakati Yesu alikuwa ameenda
Anza 16.
Tuanze 16 apate raha duniani.
Apate raha duniani.
Inasema hivi, naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Na Yesu alipokwisha kubatizwa
mara akapanda kutoka majini,
akapanda kutoka pale majini, na tazama, mbingu zikamfunukia,
na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akaja juu yake, na tazama, sauti kutoka mbinguni
akamwona Roho wa Mungu nao akaja juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu Yesu, ehe, ndiyo
ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
mpe.
Chukua
Ndiyo hiyo.
Ndio hiyo.
Sauti imetoka wapi?
Mbinguni.
Ikasema huyu Yesu ni mwana.
Ni mwanangu.
Hiyo sauti ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Kwani Mungu anakaa mbinguni?
God is omnipresent.
Listen my question. Listen my question. I know well how to speak English. My English, if I'm decide to speak English, my English comes from my nose. You can't understand me because Barack Obama is my uncle, man. So if I decide to speak English, you can't understand what I'm gonna talking about, man. Let us listen. Kiswahili is our national language. So we're gonna use Kiswahili, man. All right, man. Jitahidi. Mimi najua kuongea Kiingereza, nimesoma university form 4 mpaka juzi nimemaliza nursery. Kwa hiyo Kiingereza changu huwezi kukielewa. Kinatoka puani humu. Sauti imetoka wapi?
Imetoka mbinguni.
Ikasema huyu ni nani?
Huyu ni mwanangu.
Ni ya nani hiyo sauti?
Hiyo ni sauti ya Mungu.
Kwani Mungu anakaa mbinguni?
Ndiyo, Mungu anakaa mbinguni.
Sema ndio.
Yes.
Haya, Mwanzo 1:1. Hii ndio imani ya ndugu zetu, wanaamini Mungu anakaa wapi?
Mbinguni.
Na si kweli, ni maneno ya uongo. Uislamu hausemi Mungu anakaa mbinguni hata siku moja. Mungu hawezi kaa mbinguni, na ushahidi ndio huu.
Kitabu cha Mwanzo andiko lake la kwanza inasema hivi: hapo mwanzo
Mwanzo 1:1, Genesis. Naam, hapo mwanzo, kabla ya chochote, Mungu mwenyewe
Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mpe. Kabla ya chochote Mungu aliumba nini?
Aliumba mbingu na nchi.
Kati ya mbingu na Mungu nani wa kwanza?
Mungu.
Kisha baadaye akaumba nini?
Nchi.
Wakati kabla hajaumba hizo mbingu Mungu hakuweko?
That's why
Jibu swali, jibu swali kwanza.
ndiposa nikasema Yesu, God is omnipresent.
Nasema hivi, wakati Mungu hajaumba hizo mbingu hakuweko?
Alikuwa.
Alikuwa anakaa wapi na mbingu hajaumba?
God is omnipresent.
Jibu swali. Si unasema Mungu yuko mbinguni?
Imeshajibu. Yeah.
Kabla hajaumba hizo mbingu hakuweko?
Alikuwa.
Alikuwa anakaa wapi na mbingu hakuna?
In the realm of spirit.
Si unaona sasa, ndio zenu hizo hizo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hayuko mbinguni, yuko pale pale alipokuwepo kabla hajaumba hizo mbingu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye sio mpangaji wa nyumba kwamba leo akae rumu hii, akishajenga dari ahame aende kule juu ya ghorofa. Hapana.
Mungu ako kila mahali.
Sasa subiri hiyo naja, ungesema hivi, nguvu za Mungu ziko kila mahali, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu yuko mahali fulani. Kama vile Uhuru ukiiba hapa anakukamata anakuweka ndani, lakini mwenyewe yuko State House kule Nairobi, yuko kule State House ndani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu usiseme yuko hapa, nguvu zake ziko hapa. Methali 15:3. Ngoja nikuoneshe mfano mzuri, alafu utanielewa.
15:3 Methali.
Methali 15:3. Mambo ya kudai Mungu yuko mbinguni munaacha mara moja. Mungu yuko pale pale alipokuwepo kabla hajaumba hizi mbingu. Sasa hiyo sauti iliyotoka mbinguni ilikuwa ya nani? Maana Mungu hakai hapo mbinguni. Methali 15:3 inasemaje?
15 andiko lake la tatu Methali inasema hivi: macho ya Bwana
Naam, macho ya Mwenyezi Mungu
yako kila mahali.
yako kila mahali. Endelea.
Inasema hivi, yakiyachunguza mabaya na mema.
Ehe. Yanachunguza kila mambo mabaya kila mtu na mema. Kwa hivyo macho ya Mungu yako kila mahali. Kama ingekuwa Mungu yuko hapa, ilikuwa hakuna haja ya Yesu hapa aende mbinguni. Aende wapi na Mungu yuko hapa? Alikuwa anaenda kufanya nini na Mungu yuko hapa? Kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu yuko pale alipokuwepo kabla hajaumba hizi mbingu, sio mbinguni. Mungu hawezi kalia mbingu. Nyakati wa Pili 6:18, dozi ya mwisho hiyo.
Nyakati ya Pili 6:18.
Hiyo ni dozi ya mwisho. Dozi ya mwisho. Mungu akae mbinguni.
Yenye
Na anasema katika Isaya 66 siku ya mwisho atakunja kunja mbingu azitupe. Atakalia wapi? Kumbe yeye amezikalia alafu aziondoe. Wewe ukikalia kiti alafu ukiondoe, huji kama mawe mpaka chini. Inasemaje?
Inasema hivi 6:18 Nyakati wa Pili.
Naam. Wa pili, naam.
Inasema hivi, lakini Mungu je, yamkini akakaa na watu duniani?
Ndio. Lakini Mungu je, yamkini ataweza kukaa na watu duniani kweli? Ehe.
Tazama mbingu na mbingu
Tazama ya kwanza ikija na, maanake ni kiunganishi, hiyo ni ya pili, na mbingu ni ya pili, ya tatu, ya nne,
na mbingu za mbingu Toshi.
Hizi mbingu zote na ukubwa wake, we moja, mbili, tatu mpaka nne. Mungu anasema hazimtoshi. Ataenda kukaa mbingu ipi naye hazimtoshi? Wewe unaweza kaa mahali utosheki? Afadhali wewe unaweza jibanabana, maana ni usafiri, unaenda Mombasa, uko ndani ya chani ya basi imejaa. Je, Mungu? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hayuko mbinguni kabisa. Hiyo mambo muache, yuko pale pale alipokuwepo kabla hajaumba mbingu. Labda sasa mniulize hapo ni wapi? Mkubali kwanza, mmeelewa, alafu sasa ndo nikujulisheni ni wapi hapa.
Umeenda sana, kuna kitu ningependa tu kuuliza pia mimi.
Niulize.
Umekubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Sasa Mungu mwenyewe hajasema, nitakubali vipi
Tumesoma, tumeweza kuthibitisha kwamba amesema huyu ni mwana wangu.
kwamba hiyo sio sauti ya Mungu?
Ni sauti ya nani?
Mungu akae mbinguni.
Ningependa uniambie ni sauti ya nani?
Aya, Yohana 5:37 ni ya huyu.
Kitabu ni cha Yohana 5:37.
Mambo namna hiyo eh. Haiwezekani Mungu hayuko mbinguni alafu sauti itoke mbinguni useme ni yake. Vipi bwana?
5:37 kitabu ni cha Yohana.
Sikiliza Yesu anasemaje?
Inasema hivi, naye Baba aliyenipeleka
Ehe. Naye Mungu aliyenileta hapa duniani kwanza ananishuhudia, sauti ya Mwenyezi Mungu haijawahi kusikika
amenishuhudia, sauti yake haikusikika wakati
wowote. Mungu sio muuzaji wa iskrimu aseme wewe ni mwanangu, tutakufa na hiyo sauti hapa.
Na hauzi malimali.
Na Mwenyezi Mungu hauzi aseme hoyo sasa mjue, haiwezekani. Amosi 3:7 Mungu huongea hivi, sio hivyo unavyosema wewe. Ikiwa sauti ya malaika tu akipiga mmoja tunakufa, je, Mungu mwenyewe?
3:7 Amosi.
Amosi 3:7 inasemaje?
Inasema hivi, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Naam, hakika Bwana Mungu hawezi kufanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake manabii
bila kuwafunulia watumishi wake manabii.
siri yake.
Kwa hiyo Mungu huongea kupitia nabii, hazungumzi direct. Wewe ulienda pale ukahubiri, lakini kwa nini? Sasa sauti ya Mungu, Yesu anasema haijawahi kusikika hata siku moja. Subiri, hebu mpe huyo maiki dakika moja, naja kwako.
Huyu kaka mwenye viatu eh?
Huyo baba.
Haya.
Habari ndugu, unaitwa nani?
Omari.
Omari.
Ama Charles.
Charles. Omari ama Charles, wewe ni Mkristo?
Mimi niko
Katikati.
kati, ni kama unaweza sema kati ya roundabout.
Ni kweli ndo nakuona hata uko katikati ya roundabout hivyo hivyo. Wewe huku haupo na kule pia hupo.
Juu ngoja, niko na sababu kusema roundabout.
Yenyewe ni kweli.
Labda kuna wenye wamesoma wanajua Kifrench.
Ndio, alafu weka maiki kwenye mdomo.
Ngoja, ni ukweli.
Ehe.
Kuna wenye wamesoma wako na masomo, naweza sema kwa Kifrench niko entre parenthèses, sawa. So niko katikati, siko Uislamu, siko hivi, niko katikati.
Lakini ulibatizwa? Hujawahi? Una miaka mingapi hujaenda kanisani?
Yeah. Mi kanisani, kitu ya kwanza naamini kila mahali, but nisikize,
Nakusikiliza mimi, mbona siongei?
yeah.
Eh?
Mambo ya kanisani inategemea, si lazima niende na mambo ya tena ya Uislamu.
Swali. Mimi sijasema uende, mimi nimeuliza una miaka mingapi kanisani hujaenda?
Sina miaka,
Miezi?
niko karibu, but kama sijadanganya, naogopa Allah, niko karibu miaka 2
Miaka?
mbili na something.
Asante sana. Yaani wewe ndio mwanaume. Yaani wewe mimi nakupenda. Kama una miaka 2 hujaenda, mimi nakwambia ongeza, usiende kabisa, hama kabisa.
Utanipea sababu, sababu pia sijakuja hapa kubishana sana, niko na sababu nimekuja kuuliza hapa
Yenyewe uko sawa kabisa. Kaka, mimi wewe nakupenda, wewe ni kakangu mzuri kabisa.
kabisa.
Mimi nakwambia hama na usirudi tena. Na umeniambia nikupee sababu, sababu ndio hii Luka 4:16, hiyo ndio sababu kubwa.
Kitabu cha Luka 4:16.
Luka 4:16, hiyo sasa ndio sababu usiende kabisa.
4:16 Luka inasema hivi, akaenda
Naam.
Tena ukisoma muoneshe,
Ehe, ndio hiyo kakaangu.
muoneshe aone.
Nzuri, huyu anaangalia vizuri. Inasema hivi, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam, ndiyo, safi kabisa. Yesu akafanyeje? Ehe, mpe kaka. Biblia inasema kawaida ya Bwana Yesu alikuwa anaingia wapi?
Kanisani. Nazareth.
Nazareti. Alikuwa anaenda Nazareti ndani ya nyumba gani?
Swali na
Hapo kwanza tujue hapo. Hebu irudie tena vizuri pole pole.
Tega masikio kaka yangu, kuwa makini.
Yaani kaka wewe umepata na uko right, tena usiende tena
Ehe, tega masikio, yaani kuwa makini kama vile unavuka Mombasa Road. Inasema hivi, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Naam, safi kabisa. Yesu akafanyeje? Mara moja ama kila wakati?
Inasema siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam, naam. Yesu anaingia kwenye nyumba gani?
naweza.
Biblia inasema Yesu alikuwa anaenda kwenye nyumba ya kuabudu inaitwa sinagogi.
Yes.
Sawa sawa, eh?
Unajua swali
Ngoja, kama ilivyokuwa desturi yake, yani kawaida yake, anaingia nyumba inaitwaje?
sawa. Sinagogi.
Sinagogi. Sasa soma mwenyewe sinagogi ni nini?
Ni sawa, sijakataa.
Sinagogi ni nini?
Kidogo tu, dakika moja.
Haya.
Unajua hata sijakataa. Niko na swali yenye ambapo imenikalisha hapa niulize.
Asante. Basi tumalize hiyo moja hiyo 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 tu, usiulize swali lako.
Moja. Sawa.
Soma mwenyewe sinagogi ni nini?
Haya maandishi ni madogo, mimi siyaoni.
Soma tu.
Sinagogi ni nini?
Hebu jisomee,
Soma wewe mwenyewe soma.
Haya,
utaniamini?
Haina shida. Sina soma hapa.
Haya, amesema ataniamini.
hapa tatizo ni pesente, sio maneno
Maneno, yaani mdomo nyumba ya maneno hayaishi na hayalipii.
kabisa. Biblia inasema sinagogi ni nini?
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Ni nini? Maana yake ehe, mpe.
Haya, chukua.
Sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kwa hiyo Yesu alikuwa kabila gani?
Alikuwa Muislamu.
Kabila yake Myahudi, akaingia ndani ya nyumba gani?
Sinagogi.
Ambao Biblia imesema ni nini?
Msikiti ndo nini?
Ukiona mtu anaenda msikitini ana dini gani?
Sijui hapo.
Wanaokwenda msikitini ni watu wenye dini gani?
Sijui.
Wanaokwenda kanisani
Sijui.
hujui. Kwa hiyo wanaokwenda kanisani ni Wakristo, wanaokwenda msikitini ni
Kidogo naweza sema sijui, lakini najua labda sijaelezewa vizuri.
Hii ni Kiswahili tunatumia.
Yes.
Biblia inasema kawaida ya Bwana Yesu alikuwa akienda katika msikiti. Kweli si kweli?
Yesu si Mkristo.
Yesu alikuwa nani?
Si Mkristo. Alikuwa Muislamu kabisa.
Hiyo nakubali kabisa. Kwa hiyo kama Yesu alikuwa Muislamu, ina maana hata wewe unatakiwa uwe nani?
Muislamu,
Kuanzia saa ngapi?
hata kama ni sahihi. But ngoja,
Uko tayari?